Kuna mtu aliwahi kusema kitu kimoja kwamba kila mtu anacho kitu cha kuuza, inategemea unauza nini. Actually hakuwa anaizungumzia katika context nzuri, lakini mimi nimeileta katika context nzuri kuchukua kile alichozungumza ya kwamba kila mtu, sitaki kusema yeye alikuwa anazungumzia nini kwa sababu nishasema sio katika context nzuri. Kila mtu anacho kitu cha kuuza, yani wewe kama umeajiriwa, we ni mwalimu, we ni nani, unacho kitu cha kuuza. It can be a product ama inaweza ikawa service. Kwa hiyo na mimi leo hapa niko kwa ajili ya kuuza kitu ambacho mimi nakifanya. Kwenye bio yangu ama utambulisho wangu huwa ni mwanahabari ama mtangazaji, lakini pia ni events moderator. Nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo leo nitakuja kuuza kwenu nyie wanafikra kile ambacho mimi nakifanya. Hopefully maana yake ndani yake, baada ya kufahamu nachokifanya, zitakapotokea kazi mtanipatia kazi hizo. So mada yangu nimeita Beyond the Podium, my journey and experience as an events moderator. Hakuna mahala popote ambapo mtu anaenda kusomea kuwa events moderator actually ama kuwa MC. Siku hizi wapo watu wanaandaa trainings fupi fupi kwa ajili ya watu kwenda kufanya vitu kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu imeonekana kuwa ni career ambayo mtu anaweza akaifanya professional na akapata pesa vizuri kabisa. Kwa hiyo watu sasa hizi wameanza ku add value kwenye hiyo career kwa sababu imeonekana ni miongoni mwa career muhimu sana na inahitajika. At first mimi sikuwa najua kama ninaweza nikafanya hichi kitu, lakini kutokana na taaluma ambayo nipo kama mwanahabari na kama mtangazaji, ilionekana na ikaaminika sehemu kwamba tumpe hii shughuli huyu bwana anaweza akafanya vizuri. Kama miaka 4 5 nyuma nikaaminiwa sehemu nikafanya, and from there nikawa ninafanya fanya actually kwa kufanya fanya, lakini baadaye nikaona sasa I have to take it serious, natakiwa niongezee thamani kama ambavyo watu wengine wamekuwa wanafanya. Moja katika kwanza ni Brother Baruti aliwahi kutufundisha anasema kutafuta niche yako. So mimi nikasema sawa, mimi nitakuwa mshereheshaji ama nitakuwa muongozaji wa shughuli, lakini aina hizi za shughuli. Nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba mimi ni events moderator, lakini sio wa sherehe kwa maana ya harusi, hapana. Nimejichagulia area yangu kwamba mimi nataka kuwa, kama nitakuwa events moderator ama nitakuwa muongoza shughuli, nitaongoza shughuli yako kama itakuwa tu ni corporate event. So karibuni kwenye hii journey and experience ambayo niko nayo kwa muda. Tutapitia ups and downs ambazo nimezipitia, tuone how it was, lakini pia nimewezaje kusurvive. So as I said, I began my journey in events moderation out of passion for communications and bringing people together in meaningful discussions. My first event was both exciting and stressful. Kwa mara ya kwanza, hamna kitu kigumu kama kusimama mbele hadhira, mbele za watu. Actually hata kama ukiwa unazungumza tu mbele za watu kuna ugumu wake, lakini sasa hakuna ugumu zaidi kama wale watu wote wewe ndio unatakiwa uongoze. Hakuna stress kubwa kama hiyo. Yani mimi wewe ndio unatakiwa useme fulani njoo hapa uzungumze, fulani muda wako umeisha, muda wako yani hivyo kuondesha shughuli nzima, kuna stress kubwa sana ambayo unaipata. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini inatia faraja, lakini it was a lot of stress, but it set the foundation for my career. Over time I've grown more confidence, learning from each event and refining my skills to create engaging and structured discussions. As I said before, it was like a hobby, but after some times, after some people believed that I can do, then I changed it to become a professional and become one among my identity. So what I usually do before standing on the podium, as I nimeiita presentation yangu Beyond the Podium. Podium ni pale mtu ambapo anapokuja anasimama. Kuna vitu vingi sana mtu anavifanya kabla hajaja kusimama mbele ya podium. Tajizungumzia mimi kama event moderator, lakini hata kama wewe inatokea kuna siku umeitwa as a presenter ukapresent sehemu, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ujiandae navyo, na actually hivi ambavyo unavyovifanya nje ya podium ndio vinakufanya wewe uwe mshereheshaji mzuri ama moderator mzuri. So how I prepare for an event. Kwa namna gani najiandaa kabla ya kwenda kwenye event? Mimi Ally Mfaume kama event moderator.
First and foremost, preparation is a key to effective moderation, and here's how I approach each event. First of all is knowing about the company or organization and what they do. You should understand that it's always about the company or organization and not about you. Kazi hii ambayo watu huwa wanaifanya, wengine actually wanaichukulia poa, lakini ni miongoni mwa kazi ambayo ina add value kwa kampuni ama kwa taasisi ambayo imekupa kuifanya ile kazi. Unapochaguliwa ama unapoteuliwa kuwa mshereheshaji ama kuwa mwongozaji wa shughuli fulani, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kujua na kufahamu ni kuifahamu kuhusiana na hiyo taasisi. Kwa mfano, mimi nimepewa kazi na Nice Tanzania kuwa event moderator wa shughuli yao ambayo itafanyika sehemu fulani. Mimi kabla sijakwenda siku ya event kumoderate ile event, natakiwa nijue Nice Tanzania ni nini, Nice Tanzania inafanya kitu gani, kwa sababu wewe ndio utasimama pale mbele, na ukisimama pale mbele wewe unatakiwa kuongeza thamani kwa Nice Tanzania mbele ya wageni wao ambao wamewaalika pale. So unatakiwa ufanye research yako vizuri kuhakikisha kwamba unaijua vizuri taasisi ambayo unakwenda kuipresent mbele za watu, kwa sababu shughuli inakuwa sio ya ile kampuni. Sasa wanapokuamini wewe kama events moderator, maana yake wamekuamini wewe kukubebesha mzigo wa taasisi yao, yani kwa wakati huo wewe unakuwa unaipresent kampuni yao. Kwa hiyo nini ambacho natakiwa kufanya na ambacho what I usually do ni kwamba kuhakikisha kwamba naifahamu vizuri in and out kampuni ambayo nasimamia. Kwa mfano nimepewa events labda na Nice au nimepewa events na Uzalendo na Uraia. I should know what is Uzalendo na Uraia ni nini, ili nitakaposimama kuisemea Uzalendo na Uraia mbele za watu niisemee vizuri na niongeze thamani kwao. Lakini kubwa zaidi, it's not about you, eh? It's about the organization. Kwenye hii field yangu as an events moderator, wakati mwingine mtu unaweza ukajikuta umeipenda stage zaidi kuliko labda the speaker ama whatever, kwa sababu unapokuwa unazungumza na watu, wakati mwingine ukishazoea unajikuta unapenda sana kukaa on the stage. So you have to know and to understand kwamba it's not about you, it's about the organization. Uko pale kwa ajili, tulikuwa tuna event mfano leo na Nahali ya hafla ya pongezi. It's not about you wewe kama MC, kama Ally Mfaume. It's about the organization ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo mimi natakiwa kila nitakachokizungumza ni add value kwa organization ambayo naifanyia kazi wakati huo. But also research the topic and speakers, understanding the subject matter and the background of the panelist. Kitu kingine ni cha msingi sana hiki, kuwafahamu watu ambao wanakuwepo kwenye shughuli hiyo. Mara nyingi sana ikiwa kama haujajiandaa vizuri, maana yake wewe kama ndio muongozaji, inaweza ikatokea umefika pale mbele ya stage, unatakiwa umwalike speaker. Kwa bahati mbaya, kwa sababu haukufanya research vizuri, it might happen kwamba hata pronunciation ya jina la mgeni ukalikosea pia, au wakati mwingine ye biography ya mgeni ukaikosea. So nini huwa nafanya? Kwanza natakiwa nifahamu mzungumzaji atakuwa ni nani. Kwanza ufahamu the theme ya events yenyewe, ujue kuhusiana na theme, ujue wazungumzaji watakuwa ni kina nani. Kufahamu background zao ni muhimu pia, kwa maana ya biography ile inakurahisishia wewe when I come there as events moderator kusema sasa namkaribisha Bwana Nassor Mursad. Nassor Mursad ni moja, mbili, tatu, nne. Maana yake natengeneza awareness kwa hadhira ambayo ipo na inanisikiliza mimi kama mwongozaji wa ile shughuli. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo vitu. Making sure that I look presentable ni kitu kingine cha kuzingatia, na hii presentable inategemeana na aina ya events. Kuna events actually kuna kosa pia mimi niliwahi kulifanya, talielezea pia. Ukialikwa kwenye mfano corporate event, mimi nimesema nafanya corporate event, maana yake I should look corporate, na iko wazi kwamba corporate unatakiwa uonekane vipi. Umealikwa kwenye event corporate, dress accordingly, vaa vile ambavyo inatakiwa. Kuna event moja niliwahi kualikwa niende nikawe, kuna mtu alini recommend kwamba bana na mdogo wangu anaweza kuendesha hii shughuli vizuri. Nikaichukulia poa ile shughuli, nikaenda nikakutana na watu wazito na sikuwa nimedress accordingly. Kwa hiyo from there sasa natakiwa, yani nimejifunza ya kwamba okay, hii event ni hivi, kwa lazima nitavaa vile ambavyo inatakiwa. So a good moderator doesn't Doesn't just ask a question, they guide the conversation in a meaningful way. Hii ni one of the event ambayo nimewahi kuifanya. Mashallah, mashallah. Ukiwa maelezo haya yanasema kwamba hautakiwi tu kuwa muulizaji maswali, lakini unatakiwa uendeshe ile conversation in a meaningful way. Kwa maana ya hapa inakuhitaji wewe pia kama event moderator kusikiliza kwa makini. Ya, napokuwa mimi kwenye shughuli, si tu kwamba nitaendesha shughuli alafu nikimkaribisha speaker ama mzungumzaji nitakaa pembeni. Hapana. Nachokifanya ni nini? Mimi pia natakiwa niwe makini kumsikiliza yule mzungumzaji. Kwa sababu gani? Mimi from there kutokana na presentation yake inaweza ikatengeneza mijadala mbalimbali ambayo wewe kama moderator unatakiwa uibue kwa hadhira ambayo iko pale, lakini huwezi kuibua ile mijadala kama utakuwa umekaa kumsikilizi mzungumzaji. Kwa lazima ukae umsikilize mzungumzaji. Wakati mwingine pia mzungumzaji anaweza akatoka nje ya lengo mahususi. Wewe kama moderator unatakiwa umrudishe kwenye lengo mama la event yako. Kulikuwa na event moja, ile event bwana alialikwa miongoni mwa mashehe zetu, Shehe Ponda. Namna alikokuwa anakwenda kulikuwa kunaenda kuharibu hali yote ile, na status yake na inajulikana yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo unatakiwa wewe kama moderator sasa ni kuhakikisha kwamba presenter wako anakaa on track, kwa sababu mwisho wa siku hata wale wenye event wanakuwa hawana uwezo wa kumfuata yule mzungumzaji pale wakamwambia, so atakutegemea wewe kama MC kwamba bana, wewe ndio moderator wetu, hebu tusaidie kuweka hicho kitu sawa. So essential skills I have developed toka nimeanza hii journey yangu kama events moderator. I've built and refined several key skills that have helped me becoming a successful moderator. Moja ni effective communication, articulating thoughts clearly and maintaining a smooth conversation flow, of which ndio lengo mama la kuwepo kwa events moderator. Shughuli unajua inaweza ikafanyika pasina kuwa na events moderator. Kwa nini tunahitaji mtu? Yani, why should a company wakulipe wewe Mfaume 500,000 kwa mfano kwa ajili ya kusimama mbele kuendesha shughuli yao? Ni kuhakikisha kwamba kuna effective communication, kutakuwa kuna mpangilio wa matukio. So tutasema okay, tunamhitaji Mfaume kwa sababu tunajua he can handle the situation. Yeye anaweza akafanya mtiririko wa conversation yetu ukaenda vizuri from the first to the last. But also active listening, understanding speakers' perspective and ask thoughtful follow-up questions. Don't love the stage more than the speaker, as I said before. Lakini kitu kingine ni time management. Hapa ndio huwa ni kitu kigumu sana kwenye shughuli nyingi. Unapopewa ratiba, hata waliokupa ratiba wanasahau kila kitu. Sometimes wanasahau hata majukumu yao, na hata ikitokea kuna delay yoyote wanasema bana, wewe ndio umechelewesha shughuli yetu. Na wakati mwingine wenyewe wanakupressurize, wanafanya haraka tumalize ndani ya muda. Maana yake wewe unakuwa una mzigo mkubwa sana wa kuhakikisha muda una umanage vizuri. Nimepewa event ya hafla ya pongezi ya kidato cha nne ya Nahali. Ile event natakiwa niimalize saa 7. Ratiba inaniambia event yangu natakiwa nianze saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 niwe nimemaliza event ile, mpaka saa 3 kamili muda ambao natakiwa nianze, mpaka saa 3 na dakika 45 mzungumzaji wa kwanza hajafika, na mimi ndiyo moderator. Moja, unawakwaza watu ambao wamefika mapema. Na hapa pia kuna kitu kimoja cha msingi sana kwamba ukiwa event moderator, moja ya vitu ambavyo nimejifunza na namshukuru Mungu kidogo nakwenda navyo ni kuwa tayari na mabadiliko, kupokea mabadiliko, kwa sababu watu watakuwa na hasira wakati mwingine, watu watakuwa wanakwazika, wakati mwingine presenter anaweza asifike on time ama asifike kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba okay, presenter hajafika ama muda huu natakiwa nianze na baadhi ya vitu havijakaa sawa. Wewe kama events moderator, kitu gani ambacho unafanya? Nadhani kwa waliokuwepo kwenye events ya leo hapa kuna session ambayo nilianzisha ya maswali na wanafunzi, kupiga story na wanafunzi, umepata division 1 ya ngapi, malengo yako ni yapi, kwa nini ukimaliza unataka kwenda chuo ama kwa kwenda wapi?
Just kubuy time kuhakikisha kwamba ule muda wao wasione kwamba umepotea. Ndivyo hivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Lakini neutrality and diplomacy, facilitating balanced discussion without personal bias. Kwa mfano ikitokea kama event moderator umekaa kwenye panel, and actually hii tumeichukua kutoka kwenye taaluma yangu mimi kama mwanahabari, huwa tunasema kama mwanahabari hutakiwi kuwa na bias, hutakiwi kuegemea upande wowote. It also applies hasa unapokuwa an event moderator. Sitakiwi kuchagua upande kwa sababu mimi ni kama facilitator. Mimi nakuwa kama ni mchechemuzi tunasema, nachochea mijadala iwepo. Kwa hiyo sitakiwi kuchagua upande. Nitakapochagua mimi upande, maana yake inaenda kuiharibu ile conversation yote. Lakini confidence and stage presence, capturing the audience attention and maintaining energy throughout an event. It's not easy at first on stage. And hapo nimesema you may set your opening. Mtu yoyote yule duniani, hata wazungumzaji wakubwa, ni wewe kumsikiliza miongoni mwa wazungumzaji wazuri sana, yeye ni public speaker anaitwa Les Brown, anasema yani hakuna mzungumzaji mzuri ambaye anaweza akasimama at first akakutana na hadhira mpya asiwe ana hofu yoyote yule. At first unaposimama mbele za watu lazima uwe na hofu. Sasa kuna njia nyingi ambazo mimi niliwahi kuzisoma, nyingine na nyingine huwa nazitumia, namna gani ya kuiondoa hiyo hofu yako. Mimi nilishawahi kwenda tokea, nimeenda kwenye event, mimi ndo moderator, naambiwa anza, nimekaa kama dakika 5, naanzaje? Uzuri upo kwenye ukishaanza basi, yani ukishaanza basi tena hiyo inakuwa imeenda. Shida ya kwamba naanzaje, kwa sababu pia ile attention ya watu wote wanakuwa wanakutizama wewe. So huwa kuna vitu baadhi unaweza ukafanya, unaweza ukaandika opening yako pembeni kwamba okay, nikifika pale nitaanza na moja, mbili, tatu, ukajaribu. Njia nyingine ya kuondoa hiyo hofu ya mara ya kwanza, hiyo tunasema the fear of stage, ni kufika mapema kwenye shughuli husika. Mimi huwa na kawaida ya kufika kabla hata ya wahusika. Event ya Nice Tanzania mimi nilifika kabla ya wenye event. Actually mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika King Jada. Watu wengine wote waliofika walinikuta. Kwa nini? Napiga story na watu ambao tuseme labda ni hadhira tu ya kawaida ambao wamekuja pale. Nikishaanza kupiga nao story wakati na opening, kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha kwamba katika opening nzuri unaweza uka open hata na story ya kwamba namna gani ulivyofika kwenye ile event. Ile itakusaidia kuondoa hofu. Lakini unaweza ukasimama uka concentrate na mtu mmoja tu kuondoa hofu kwamba nikaanza nikafungua hapa, so karibuni sana jamani kwenye shughuli yetu ya leo, namwangalia cholo tu ili kutengeneza ile confidence, alafu baadaye nikacheza na watu wengine. So at first ni mara zote inakuwa ngumu kwa yoyote yule ambaye anasimama kwenye event. So my journey into this field has been an exciting and transformative experience. Being an event moderator is a fulfilling and impactful role. It goes beyond simply being on stage. It's about creating conversation that inspire, inform and connect people. Hii ni miongoni mwa events kubwa katika events zangu kubwa ambazo niliwahi kufanya ni hii iliwahi ilifanyika pale Golden Jubilee. Funny thing kuhusiana na hii event sikulipwa hata mia, lakini ilinitengenezea nafasi. And actually nitazungumza hapa pia kwamba events zangu nyingi wakati naanza, yani naaminiwa, sikuwa napewa pesa sana.